Abdomen, fumbatio au tumbo. Abdomen, fumbatio au tumbo. Ndiyo, ni nomino hiyo au ni jina au kwa Kiingereza tunasema noun. Fumbatio au tumbo ni sehemu ya mwili iliyo chini ya kifua ambayo ndani yake huwa na tumbo pamoja na utumbo. Hiyo ndio tunasema fumbatio au tumbo. Ni chini ya kifua chako, ile sehemu ya chini ya kifua chako ambayo ndani ndio kuna tumbo lenyewe na utumbo. Kwa Kiingereza tunasema abdomen. Tuangalie tungo hapo chini. Tungo ya kwanza, human being abdomen, tumbo la binadamu. Human being abdomen, tumbo la binadamu. Ndiyo, tunaposema tumbo la binadamu, basi ujue kuna tumbo la mnyama, pia la ndege, pia la wadudu na kadhalika. Tungo ya pili, insect abdomen, fumbatio. Insect abdomen, fumbatio. Ndio tunapozungumzia tumbo la wadudu wenye miguu sita, pia huwa wanakuwa na mabawa, yani wanaluka wale tumbo lao, au tunasema kwamba sehemu yao ya ambamo utumbo pamoja na tumbo huhifadhiwa huitwa fumbatio. Tungo ya tatu, the food for abdomen, chakula kwa ajili ya tumbo. The food for abdomen, chakula kwa ajili ya tumbo. Abdominal, afumbatio au atumbo. Abdominal, afumbatio au atumbo. Ndiyo, ni kivumishi hicho au adjective. Tunaposema afumbatio au atumbo, ni kitu kile ambacho kina uhusiano au kinahusianishwa na fumbatio au tumbo. Inawezekana ikawa ni maumivu, inawezekana ikawa ni hali yoyote ambayo inahusianishwa na tumbo au hiyo sehemu iliyo chini ya kifua ambayo ina tumbo pamoja na utumbo ndani yake, yani vimefunikwa ndani ya. Ndio tunasema afumbatio au atumbo au abdominal. Tuangalie tungo chache hapo chini. Abdominal pain, maumivu ya tumbo. Abdominal pain, maumivu ya tumbo. Tungo ya pili, abdominal operation, operation ya tumbo. Abdominal operation, operation ya tumbo. Tungo ya tatu, abdominal problems, matatizo ya tumbo. Abdominal problems, matatizo ya tumbo. Abduct, teka nyara watu.
Abduct, teka nyara watu, ni adjective au tunasema kisifa. Naam, kuteka nyara watu maana yake ni kitendo cha mtu mwingine kumchukua mtu mwingine kinyume na sheria. Mara nyingi huwa inakuwa kwa kutumia nguvu, yaani kitendo cha mtu mmoja kumchukua mtu mwingine kinyume na sheria, na mara nyingi huwa ni kwa kutumia nguvu, yaani kumkamata mtu kinyume na sheria kwa kutumia nguvu na kumpeleka kusikojulikana. Hiyo ndio tunaita kuteka nyara au teka nyara. Kwa Kiingereza ndio tunasema abduct. Tuangalie tungo chache hapo chini. He was abducted. Alitekwa nyara. He was abducted. Alitekwa nyara. Tungo ya pili. They wanted to abduct him. Walitaka kumteka nyara. They wanted to abduct him. Walitaka kumteka nyara. Tungo ya tatu. She was abducted and killed. Alitekwa nyara na kuuawa. She was abducted and killed. Alitekwa nyara na kuuawa.